Bwana Yesu akiwa kabla hajafa, amen,
Amen.
kabla hajafa, tuko wote,
Amen.
aliweza kujua nini kitatokea mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Atakufa? Je, atakufaje? Na nini kitatokea baada ya kufa kwake? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kadri unavyomsogelea Mungu, Mungu ana uwezo wa kujulisha ni kitu gani kitatokea mbele. Amen.
Amen.
Mungu atakujulisha au atasema na wewe nini kita happen mbele. Unanisikiliza?
Amen.
Nahitaji akili yako iko hapa. Kadri unavyomsogelea Mungu, Mungu ana tabia ya kusemezana na mtu. Ana tabia ya kusemezana na mtu nini kitakuwepo mbele, nini kitatokea mbele, utaenda au hautaenda. Kadiri unavyomsogelea Mungu, nisikilize, unajua utafanikiwa au hautafanikiwa. Si tu kwa kuambiwa na wanadamu, bali Mungu kusema na wewe.
Amen.
Utapita mtihani au hautapita. Mungu ana kasumba na kasoro ya kusema na wale awapendao.
Amen.
Na saa watu niongee na wanaonisikiza mtandaoni, maana naona watu hapa. Na saa unapojitenga na ule uso wa Mungu kwa namna yoyote ile, unaweka ukuta baina yako wewe na ile sauti ya Mungu. Haijalishi unajua kuomba namna gani, ila saa unapojitenga unaweka ukuta. Hapa ndipo unasikia mtu anasema, mwanzo mimi nilikuwa na uwezo wa kuomba na kuona maono, lakini sasa hivi sioni na nguvu ya kuomba imekwisha. Nini kimesababisha hiyo nguvu ya kuomba na maono ikate? Ni kwa sababu yeye kama yeye amekuwa separated na Mungu wake, ambaye mwanzo alikuwa ni marafiki, they were friends. Sasa saa hii sio tena marafiki, ni mtu, na inawezekana msiwe maadui, lakini ule ukaribu umeondoka, umeondolewa. Hapa ndipo unakuta watu wengi ile connection ya kiroho imekufa. Na connection ya kiroho inapokufa au inapoondoka, hata kama unafanya biashara, Mungu hawezi kusema na wewe kwa habari ya hiyo biashara. Are you listening? Unanisikiliza?
Amina.
Una watoto ndani, amen.
Amen.
Una watoto ndani, lakini Mungu hawezi kukuambia nini kinachoendelea kwa wale watoto. Umefichwa, umewekewa ukuta kiasi kwamba uelewi. Ndiyo maana tuna watu wengi hivi leo hawawezi kumtafuta Mungu kwa mioyo yao, wanamtafuta Mungu kwa sheria. Ni kwa sababu yeye ni dini fulani, hivi anaenda ili dini isimtenge, asitenganishwe na dini. Lakini nataka nikwambie, dini inaweza kukutenga, lakini Mungu hawezi kukutenga ikiwa unamkaribia. Mungu hawezi kukuacha, ila dini unaweza kuiacha.
Amina.
Leo hii unaweza kusema mimi kuanzia leo nimeacha hiyo dini, nimeiacha, nimehamia sehemu nyingine. Hayupo wa kukufunga. Lakini huwezi kuhama kwa Mungu, labda uende kwa shetani. Hivyo Mungu anachokihitaji sisi kwetu siyo dini. Anachokihitaji ni mawasiliano, ni urafiki, ni ukaribu baina yako wewe na yeye katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama.
Amina.
Hapo ndipo unaweza kuisikia sauti ya huyo Mungu wako. Huwezi kujua siri ya rafiki yako ni mpaka muungane, muwe kitu kimoja na muaminiane. Kama muaminiani, huwezi jua nini siri za yule mtu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So akawaambia hawa watu, akawaambia mwana wa Adamu atateseka. Sema tena, atateseka, atapigwa, atapitia nini?
Atateseka. Atapigwa.
Mateso, atawekwa msalabani, lakini baada ya msalaba atakufa. Anawapa hadithi kwamba kuna mtu atapigwa, ila hawaambii kwamba ni mimi. Anawaambia huko mbele kuna mtu atapigwa, atapitia shida, lakini baada ya kitambo kidogo tu, baada ya hizo shida atawekwa msalabani. Baada ya kuwekwa msalabani atakufa. Sema atakufa.
Atakufa.
Lakini kinachokuja kuwashangaza zaidi hao wanafunzi ni kuambia baada ya siku tatu huyo mtu atafufuka. Hapo ndo waliishiwa nguvu. Sema how it will happen kwamba mtu amekufa alafu afufuke mwenyewe. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana ambalo si kawaida kwa mwanadamu ambaye tayari ameshawekwa kaburini kufufuka akiwa wapi? Akiwa wapi? Wamehamisha akili yao. Yaani sio rahisi mtu ambaye amekwisha kuwekwa kaburini kufufuka akiwa wapi? Anaweza kufufuka. Yaani Yesu alijitofautisha na watu wengine kwamba ndio unaweza kufa hapa watu wakakuombea ukafanya, ila huyu ni tayari ameingizwa wapi? Kaburini, watu wamemzika in the grace, ndani ya kaburi, lakini anasema siku ya tatu atafufuka. Wakasema hii haiwezi kutokea kwa sababu haijawahi kutokea. Mungu kwako anahitaji afanye vitu ambavyo havijawahi tokea kwa wengine, vitokee kwako.
Amina.
Wengine walivishindwa, lakini wewe unaviweza. Inafikia hatua watu wanakuambia wewe umewezaje? Nini kimetokea? Umepita pitaje hapo? Ninakuombea jioni ya leo, Mungu akusaidie kupita mahali ambapo wengine hawakuweza kupita.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Yaani just imagine, huyu mtu anakufa alafu anasema Kwamba nitafufuka halafu nitembee kawaida kama nini? Nitembea kawaida kama nini? Sema nafsi iliyokufa.
Nafsi iliyokufa.
Nafsi ya mtu ikifa huwa haiwezi kuhimili mambo ya ulimwengu. Narudia tena, nafsi ya mtu ikifa huwa haiwezi kabisa kabisa, totally, haiwezi kabisa kuhimili mambo ya hapa ulimwenguni, kwa sababu hiyo nafsi inakuwa imehamishwa. So hao watu walikuwa wanajiuliza, inawezekanaje? How it comes, huyu mtu amekufa, amekufa, alafu anasema nitafufuka, alafu nikifufuka mtanikuta Kariakoo. Hayuko hapa?
Amina.
Eh?
Amina.
Nakufa alafu kesho nafufuka, hamtanikuta hapa, mtanikuta wapi? Kariakoo. Yaani hamtanitafuta mkanipata hapa. Au namwambia sitakufukia hapa, nitaonekana Arusha. Watu wakajiuliza, we akili zinafanya kazi? Yaani ndio unakufa sawa, lakini sasa uko Yerusalemu hapa, tunakutaje wapi? Galilaya. Mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana. Nikupe siri nyingine. Biashara inapofia hapa hivi, naona asikilizwi hapa. Inapofia hapa,
Amina.
ikitaka kufufuka haiwezi kufufukia hapa. Nirudie tena.
Amina.
Ukiona biashara imefia suka, ukasema ngoja nifufue hapo hapo biashara, haitakuwa. Si maneno yangu, ni kanuni ya kiroho. Popote unapoona aidha mifugo ilifia hapo, usirudishe tena hapo.
Amina.
Haya maneno ni mazito. Sasa naongea na hawa watu. Yetu niongea. Popote biashara inapofia, usirudishe.
Amina Baba.
Kile kilichoua ile ya mwanzo bado kiko hapo kwenye ile hali.
Amen.
Ndiyo maana kama Yesu alijua hilo, angefanya hivi. Tazama, angemaliza kufufuka akakaa pale pale kaburini ili wamkute. Lakini alipofufuka walikuta hayupo na mjini hayupo.
Amina.
Wanaokuja kushuhudia ni watu wa mji mwingine kabisa.
Amen.
Wanasema kuna mahali tumekutana naye.
Amina.
Mmekutana naye wapi? Kama alipaswa kufufuka, basi angekuja moja kwa moja kwetu sisi wanafunzi, angetujia sisi wakina mama Recho sisi. Yaani baba afufuke bila kuniambia mimi, wakati mimi niko karibu yake. Inawezekanaje baba aje bila kunipigia, bila kuniambia? Nataka nikwambie, sikiliza nikwambie,
Amina.
mahali biashara ilipofia ukirudisha unajisumbua bure. You need to shift, ubadilishe hiyo eneo.
Amina.
Okay, ngoja tu niongee nao.
Amina.
Lazima ubadilishe.
Amina.
Bwana, mimi biashara yangu naifanyiaga hapa. Nataka nikwambie wewe utapiga mark time miaka yote. Utaanza kwa nguvu. Utaleta na mtaji uweke mkubwa sana. Watu wanasema kweli huyu amekuja na nguvu. Watapiga na makofi, watashangilia. Aseme kweli wewe umekuja na nini? After few years, baada ya miaka 4 5, ile biashara inaanza. Pale pale ambapo wewe biashara yako ilifia, wewe hapa. Mtu anaanza kutoka Kariakoo akaiweka ikaenda hivi kama maji. Ila wewe unapaswa utoke hapa.
Amina.
Naongea na mtu hapa?
Amina.
Eh?
Amina.
You need to shift that place there. Eh? Nipo sehemu moja. Tunaelewana?
Amina.
Yesu amekufa. Lakini anawaambia, hamtanikuta hapo kaburini, mtanikuta mji mwingine. Hebu tuangalie hapo kidogo. Janet, bado huko hapo hapo. Biashara ya maziwa imefia hapo hapo, bado unaiweka. Ya karanga umeweka pale pale, bado unaiweka. Ilidondokea pale pale, bado. Mbona mwanaume unamwacha? Unatafuta mwingine. Nyumba ya kupanga mbona umeiacha ukaenda kwenye nyumba nyingine? Hata hii nyumba yako wewe ikikusumbua sana, unasema tu ngoja nihame. Unaweza kuamua kuiacha ukaenda kujenga maeneo mengine au ukaiuza. Sasa nimepachoka mimi hapa. Nataka sehemu nzuri zaidi ya hii.
Amina.
Hapo sijasema kufa. Nazungumzia sasa kifo cha Yesu Kristo. Sherekea kama kusherekea? Jibu ni hapana. Tunahitaji kuangalia, yaani unapaswa uangalie. Niongee na wewe.
Amina.
Unahitaji uangalie zile usemi Yesu aliyokuwa anasema, alikuwa anamaanisha nini kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Anasema, watu nisome. Anasema 26 mstari wa 32. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akamwambia, akamjibu, akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amina nakwambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Piga Yesu makofi.
Amen.
Jambo la kwanza tunaporudi 31 anasema, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu, the point, baada Yesu hazungumzii tena kufa, anazungumzia tena kufufuka. Nitakapofufuka sitakuwa hapa, sitakuja hapa. Kuna mahali mtanikuta, kuna mahali naenda. Hapo kila mmoja aje atanikuta hapo.
Amina.
Angalia, unapohamisha biashara hivi mara ya kwanza, huwaga inaonekana ina nuru sana. Watu wengi wanaweza kuja kuuliza, bwana, hiki kitu kipo? Yaani ofisi imependeza. Yaani 1 2 3. Baada ya mwezi wanakata hata watu wakuja kuuliza.
Amina.
Mpaka unajua wale walioniuliza wanakuja kununua wako wapi?
Amina.
Kumbe hapa mnapika chakula. Jamani, tulikuwa tunahangaika sisi.
Wanakutia moyo. Mweza kuambia hapa alikuwepo mwenzio, hapa alikuwa anapitia, yani aliondoka tukaumia. Kumbe uongo. Lakini kila mmoja ana namna anavyofuka.
Amina.
Eh?
Amina.
Angalia, Yesu amekufa lakini anasengenya. Amekufa, amelala kaburini, lakini kuna watu wanamsengenya. Kuna watu wanamsengenya. Alipokuwa anawatokea watu wengine walikuwa hamjui. Yaani, hebu tujiulize, Yesu alikuwa anawatokea kwa namna gani ambayo wao hawawezi kumtambua? Mimi nakuuliza wewe hapa. Yaani Yesu alikuwa na neema gani nyingine ambayo alipofuka tu walishindwa kumjua? Ni yule yule, yani ni mimi hapa John. Saa Mungu akija kunifufua, nitakuja kwako Mama Lecho hapa, utanisahau. Utasema, kwani nani huyo? Kama namkumbuka, nakukumbuka, kama sura inakuja. Tayari huyo mtu ni mpya.
Amina.
Ndo yule yule, sura ndo ile ile, ila kuna mazingira alionayo si ya kawaida.
Amina.
Wewe mwenyewe hauamini kwamba huyo mtu labda angefika kwenye hiyo stage ya hilo badiliko. Haleluya.
Amina.
Mungu akalete ufufuo ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akalete ufufuo ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wataulizana, they can ask each other. Hey, kama tunamjua, naambia mimi ndo Recho. Recho. Kama nahitaji kukumbuka hivi, hebu sema nilikuona wapi? Atakwambia uliniona mahali fulani. Kama kivara hivi. Ehe. Sasa unamuuliza wewe, kilichosababisha unisahau ni nini? Kumbe mazingira. Hawanielewi hapa.
Amina.
Yaani wewe unaonekana umezeeka ni kwa sababu ya ulipo. Yamkini uko karibu na makaburi. Ila Mungu anakutoaga karibu na nini? Na makaburi, anakupeleka mjini Galilaya.
Amina. Amina.
Halo?
Amina.
Sema kuwa karibu na kaburi.
Kuwa karibu na kaburi.
Sema tena.
Kuwa karibu na kaburi.
Mbona usemi?
Kuwa karibu na kaburi.
Hapo ndo hamuelewi kabisa. The moment umekuwa karibu na kaburi, ile roho ya mauti inakuvaa yani. Na tembea yako inabadilika. Unatembea kama aliyekufa. Baada ya kutembea kwa kunyanyua mguu, huwa unasambaza vumbi. Wanajiuliza, kwani huyu ni nani? Kwambia ni Joyce. Ndo anavyofanana Kwani ametokea wapi? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Alikuwa wapi huyu? Mbona yuko hivi? Watu wanaanza kusema maskini. Oh, jamani. Jamani. Kwani alikuwaje? Kwani nini kimemtokea? Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nini kimemtokea? Hakuwa hivi. Hivi Sauti ndio ile ile, ila sura ndio imefanyaje? Sema nakataa kuwa karibu na kaburi.
Nakataa kuwa karibu na kaburi.
Mungu anapowapenda wana wa Mungu, anapowapenda
Amina. Amina.
anawapeleka kwenye madhabahu. Yaani ukiona mtu yeyote anapendwa na Mungu, Mungu huwa ana kawaida ya kwenda kumweka wapi? Madhabahu.
Amina Baba.
Leo niulize swali, kwa nini watu wengi huwa hawaponi? Hebu niulize. Niulize basi.
Kwa nini watu wengi hawaponi?
Jibu ndo hili.
Amina Baba.
Yule mtu unataka kupona hamuhitaji nani? Wengi wanataka kupona. Yaani binadamu wengi hapa wao wanataka nini?